Very Reverend Sister Sophia, the General Superior or Superior General of the Congregation of the Charity Sisters of St. Charles Borromeo from the Netherlands. Reverend Sister, the Regional Superior, the Superior General of the Sisters of the Daughters of Mary of Tabora, Reverend Fathers, distinguished guests, men and women, my dear sisters, just two words. The first word is to thank you. Is thank you for the 63 years you have been collaborating with the Diocese of Tabora. And the second word will be to wish you the best of success in this new ministry and the new project you have embarked upon. The rest, I do it in Swahili. Ni maneno mawili tu. La kwanza ni hilo la kushukuru kwa miaka 63 ambayo wamekaa hapa hawa masista wa Mtakatifu Borromeo wakifanya kazi au wakihudumia, lakini zaidi wakishirikiana pamoja na Jimbo Kuu la Tabora katika kazi ambazo walikuwa wanazifanya. Kwa hilo mimi nasema asanteni sana, ndio nimesema. La pili ni hilo la kuwatakia utume mwema na kazi njema hii ambayo sasa wameianza ya kuendesha shule hii. Sasa naomba nipanue kidogo tu kwa faida yenu. Hawa masista kwa miaka hiyo 63 tangu wakati wa mtangulizi wetu Askofu Marco Mihayo ambaye ndiye aliwaita waje hapa, wamekuwa wakitusaidia sisi katika huduma ya afya miaka yote hiyo, wakifanya kazi pamoja na jimbo kwenye hospitali ya jimbo ya Ndala. Ndio kazi ambayo wamekuwa wakifanya. Lakini kabla Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka hajaondoka hapa, hajastaafu, waliomba baada ya kuona kwamba na wao wanaweza wakaingia tena katika uwanja mwingine kutoa huduma kama wainjilishaji, ndio huduma hiyo ya elimu. Lakini hiyo ni kazi ambayo wanaifanya wao kama shirika, kwa hiyo wakijitegemea, sio tena kwamba wanakuja kutusaidia sisi kama walivyokuwa wanafanya. Hapana, wamependa watoe zaidi, wako pamoja na sisi, lakini watoe zaidi, wafanye kazi hiyo. Na ndio maana mimi nimependa nije kuwatakia kila laheri. Na kwa kweli Baba Askofu Mkuu Ruzoka ndiye aliwaruhusu waanze hii kazi hapa. Mimi nimekuja kuendeleza tu. Nilipofika nikakuta kazi imeshaanza, na mimi nikaruhusu, nikasema sawa, haina shida yoyote, kwa wote tunawasiliana na Baba Askofu Mkuu mtangulizi wangu kwamba tufungue hata nyumba yao. Ndio hii nyumba ambayo tumeibariki leo, ambamo ndo watakuwa wanakaa, na akiwa hapo basi wanatoa huduma katika maeneo haya, hiyo huduma ya elimu. Kumbe tuwatakie kila laheri na mafanikio, na kama sister mama mkuu alivyoniomba, mimi sina matatizo yoyote, nitapenda tushirikiane na tufanye kazi pamoja, ili kwamba hiyo shughuli wanayoifanya hapa iweze kuleta mafanikio, kwa sababu ni mkono mwingine kutoka kwenye jimbo letu kuu la Tabora ambao unaenda kutoa hiyo huduma ya uinjilishaji. Tunashirikiana pamoja katika kazi hizo tunazozifanya, kama na wao walivyokuwa wanashirikiana sisi katika hiyo kazi ya afya waliokuwa wanafanya tangu walipofika hapa. Nashukuru sana, thank you so much, and be sure that we'll be together and we are going to collaborate as long as you are ready also to collaborate with us. Thank you very much.